Baadhi ya wakazi wa Mikocheni jijini Dar es Salaam wamezungumzia mchakato wa kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, huku wakisema walikuwa na hofu juu ya kudaiwa vitambulisho pamoja na foleni. Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mikocheni Injinia Nzenzele Hussein ametoa wito kwa wananchi kuendelea kujitokeza kwa wingi katika zoezi zima la uandikishwaji.
Na kiujumla mimi nimeona zoezi liko vizuri. Nimekuja, nimejiandikisha safi, sijapata changamoto yoyote, na ni zoezi jepesi. Sikutegemea kama nitakuja alafu nitakuta kwamba ni kitu kumbe hata dakika 5 akimalizi. Kwa hiyo nimefurahi, nimeshajiandikisha na nipo tayari kumchagua kiongozi wangu.
Na unahamasisha vipi wananchi wengine kujitokeza?
Ndio. Sana sana kwa vijana wenzangu, maana vijana sisi ndo tumekuwa wazito, tunajifanya tupo bize. Kwa hiyo kwa vijana wajitokeze, kwa sababu sio jambo ambalo litachukua muda wako. Uchukui muda wowote. Kwa hiyo nawahamasisha vijana wenzangu wajitokeze, wajiandikishe, tumchague kiongozi, kwa sababu mimi na imani kwamba huku chini ndo viongozi ambao sisi tunahangaika nao sana. Tunawatumia kwenye mambo mengi sana, tofauti na viongozi wa juu. Ingawaje viongozi wa juu wana umuhimu sana kwenye maendeleo ya nchi, lakini kwa sisi mtu mmoja mmoja huku chini hawa ndio viongozi wetu. Kwa hiyo mimi nawahamasisha vijana wenzangu wajitokeze, tuchague kiongozi kwa ajili ya maendeleo ya mitaa yetu. Kwa kweli hata mimi nilibeba vitambulisho vyote kwa kutegemea kwamba nitakutana na maswali mengi, niulizwe vitambulisho, lakini hamna, sijaulizwa kitambulisho cha aina yoyote. Nimefika, nimeulizwa tu jina, nimeulizwa nina miaka mingapi, kitu ambacho unacho kichwani, huna haja ya kuangalia sehemu yoyote, na nikaambiwa sahihi hapa, hata kama hujui kuandika kuna namna wanakusaidia. Kwa hiyo hauhitaji kitu chochote, ni wewe tu uje ufike eneo la tukio ujiandikishe basi.
Zoezi la leo limeenda vizuri na nawahamasisha kina mama wenzangu nao waje pia kujiandikisha.
Pana ugumu wowote umeupata ama ulikuwa na hofu yoyote hapo mwanzo kabla ya kuja leo?
Hapana, hapana ugumu wowote wala hofu yoyote. Wito wangu kwa wengine waje na wao waje kujiandikisha.
Kwa majina naitwa Agnes Marco. Nimekuja kujiandikisha. Zoezi kama mnavyoliona, hakuna foleni. Zoezi liko vizuri na wamejipanga vyema.
Kwa ujumla zoezi linaendelea vizuri, wananchi wengi wamejitokeza tangu tumeanza zoezi hili tarehe 11 mpaka leo zoezi linaendelea vizuri. Kimsingi wananchi wamehamasika sana, kama unavyoona wananchi wengi wanajitokeza. Tumetoa elimu ya kutosha, kwa hiyo tumewaambia wananchi waje wachague kiongozi bora, sio bora kiongozi. Hii ni haki yako kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 8. Madaraka na mamlaka yanatoka kwa wananchi. Ili upate serikali nzuri, lazima uchague kiongozi anayekubalika na anaweza kufanya kazi kwenye jamii kwa kuzingatia maadili ya nchi yetu.
Mheshimiwa, kuna mitaa mingine kumekuwepo na upotoshwaji sana, wananchi wanapotoshwa kuwa unapotaka kwenda kujiandikisha lazima uwe na kitambulisho cha taifa. Kwa upande wa katani kwako hali ikoje?
Sisi tumetoa elimu ya kutosha kwa wananchi. Baada ya kuwapa elimu ni kwamba wanakuja wanajiandikisha. Lazima uwe mkazi wa kata Mikocheni na unatakiwa ukija unafika unaandikishwa, ila uwe raia wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli kwenye kata yetu hiyo changamoto hatuna, kwa sababu ili ujiandikishe hauhitaji kitambulisho cha mpiga kura. Hili daftari la mkazi. Kwa hiyo kama mkazi wa kata Mikocheni unafika kwenye mtaa husika na unaandikishwa bila matatizo. Kwa hiyo changamoto uliyozungumza ndugu mwandishi, Kwenye kata yetu ya Mikocheni haijatokea kwa sababu tumetoa elimu ya kutosha.